Asababu thalith, sababu ya tatu, lamsul mar'a al-ajnabiyya, ni tabia ya kuwashika wanawake wasiokuwa halali yako. Na pana watu hii ni tabia yao, kuwagusa wanawake wasiokuwa halali yako. Jambo hili halipo hata kwa kuwapa mikono. Uislamu umezuia, umefunga hiyo mifereji, ikawa tuwatakiwa tuwaguse wale ambao tu ni halali kwetu, kwa maana ya kwamba ima ni wake zetu au ni ndugu zetu ambao baina yetu na wao kuna maharamia, pana kizuizi cha kuoana, waweza ukamsalimia kwa mkono. Lakini wasiokuwa hao tumeambiwa tusiwaguse. Mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana malengo matukufu sana. Miongoni mwa malengo yake ni kuwaepusha Waislamu na uchafu wa uzinifu, kwa kuwa kujiachia katika hili ni balaa. Hadithi ya Ma'qil ibn Yasar radhiyallahu ta'ala anhu alladhi akhrajahu at-Tabarani wa dhakarahu al-'allamah al-Albani rahimahullah fi as-sahiha, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin au ibratin min hadidin khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Mtume alayhi salam katika hadithi ya Ma'qil anasema bi an yut'ana, kudungwa mmoja wenu katika kichwa chake kwa kutumia shazia ya kushonea magunia au kutumia sindano ya chuma, jambo hilo ni bora kwake kuliko kumshika mwanamke asiyokuwa halali yake. Wewe ukachomwa na sindano kwenye kichwa chako, sindano ya chuma, ni bora itokee hivyo kuliko kumshika mwanamke asiyokuwa halali yako. Bal Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasimulia tabia ya Mtume alayhi salatu wasalam na alivyokuwa anajihifadhi na mambo hayo, na yeye ni mtume wa Allah maasum. Ma massat yadu nabii sallallahu alayhi wasallam yada imra'atin qat, haujawahi kugusa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wa mwanamke yoyote hata siku moja, ila wake zake au ndugu zake wa karibu. Na huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Mimi sikwambii mkono. Leo watu wamefika mbali, hili la mkono watu hawajali, imekuwa ni kawaida na mtu anaona haya. Salamu alaykum, salam, kashamshika binti wa watu, kamshika mama wa watu, kamshika shangazi wa watu, na hakuna maharamia baina yao, kwa kuwa ana haya. Ataonekana anajivuna, nitaonekanaje mimi, nitaonekana naringa, wajua watu hawa ndio watoa hoja hizo. Sisemi haya ambayo yameenea, watu wamefika mbali zaidi. Maajabu niliyaona kwa baadhi ya vijana wa hapa Pongwe na wengine nimezungumza nao. Ziko pikipiki uzitazama humu utaziona nyuma zimeinuka na mbele zimelala, zile shoka wanazinyanyua. Nikaambiwa, ustadhi, wajua nini wafanya hivi? Walioniambia wananisikia na ni wakweli na waamini. Wanyanyua wale, mwanamke akikaa pale anasogea kwake, kule nyuma kumenyanyuka, alafu mbele pameinama. Kwa hiyo mwanamke anamsogelea pale, kifua chote cha mwanamke kinakuwa kwenye mgongo wake, raha kabisa. Eza akenda mpaka Kisimatuyu huko. Wengine usahau hata kuchaji nauli, asikia raha. Haya wanayafahamu, wanayafanya haya, na katika baadhi ya maeneo wanafanya mengine mabaya kuliko haya. Watu hawajali kugusana na wanawake wasiokuwa halali yao. Basi mfahamu kwamba sio katika taratibu za Kiislamu kugusana na wanawake wasiokuwa halali yetu. Jitahidi bikadri imkani. Wallahi, jambo hili likimtokea Muislamu wa kweli, mtu wa sunna haqqan, likamtokea akagusana kwa bahati mbaya bila kutaraji na mwanamke ambaye si halali yake, anasikitika katika jambo hili na kufanya istighfari kwa Allah tabaraka wa taala. Wallah, kwa uzito wa nususi hizi anasikitika na kufanya istighfar, na atajitahidi bikadri imkani kuwaepuka watu hao. Lakini pana wengine hawajali, wanayatafuta mambo haya.